Na mambo ya familia ya Rigathi Gachagua haiwezi kuwa discussed na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kama kuna anything William Samoei Ruto anafaa kuongea kama ya familia, aende akaongee mambo ya Sarah Cherono mamake, ama akaongee mambo ya Rachel Ruto. Wachana mambo ya familia ne kabisa. Nakuja unatuambia ati sijui nini Rigathi ifanyika. Wewe Wamumbi umesahau tunajua uliua bibi yako na ukamweka kwa damu. Sana. My last point nikwambia kijana anaitwa Wamumbi, ulienda pale Mathira constituency ukachukua familia ya mwenda zake Nderitu Gachagua, ati unampelekea William Samoei Ruto, ati anasema ati iliibiwa mali yake. Mimi nashangaa na huyu kijana anaitwa Wamumbi. Tangu lini wewe ukakuwa spokesperson wa familia ya Gachagua? Again, Nderitu Gachagua alikufa in the year 2016 ama 2017?
It was 2015.
2015?
2015.
No, 2016 hapo.
16, 16, 17.
Around 10 years ago. Sasa hivi mmeata ule upuzi mlikuwa mmeleta wakati wa impeachment. Mkiambia Mheshimiwa Rigathi ati sijui aliiba. Na ni kwanza niambie the first lady, Nyeri County, the first lady. Shame on you. Tulikuwa tunakurespect sana. Hiyo ni aibu hata unaleta kwa not to the family of Gachagua, to the entire Mount Kenya region. Unaonyeshana uko na ujinga mwingi sana. Na mambo ya familia ya Rigathi Gachagua haiwezi kuwa discussed na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kama kuna anything William Samoei Ruto anafaa kuongea kama ya familia, aende akaongee mambo ya Sarah Cherono mamake, ama akaongee mambo ya Rachel Ruto. Wachana mambo ya familia ne kabisa. Nakuja unatuambia ati sijui nini Rigathi ifanyika. Wewe Wamumbi umesahau tunajua uliua bibi yako na ukamweka kwa damu. So hata mimi naambia William Samoei Ruto, huyu kijana wako huyu alichukuliwa na Rigathi Gachagua akiwa kijana tu mdogo tu, akiwa MCA. Rigathi Gachagua, na ni kwanza Rigathi Gachagua, kwanza wacha nikwambie, sisi kama vijana wengine tunakusupport, usiangalie vitu kama hizo. Huyu kijana umemchukua hata na baba, mtoto wa single mother. Juzi amekuja akaoa women rep hapa wetu Murang'a. And I'm very sorry to say this. Umeenda ukakaa kama father figure. Ukamfanyia everything katika utamaduni yetu. Ati saa hii ile heshima unafaa Rigathi Gachagua ni kukimbia kwa William Samoei Ruto. Mkare. Bwana, hata kama una heshima kwa Rigathi Gachagua, my friend, hata ungetafuta hata Mkikuyu. Huyu anajua nini? Hata anajua nini? Hii ni siasa tu, na William Samoei Ruto kazi yake inaisha 2027. Sijui utakimbilia nani. Na Wamumbi unafaa ufikirie sana. Na kama wewe ni mwanaume wale wa Nyeri wa kitambo walikuwa wanapigwa na mabibi zao. Sasa najua umeolewa Murang'a. Wamumbi na umeolewa Murang'a. Umeolewa na Betty. Sasa natuma Betty. Enda ongelesha huyu kijana. Sijui ako na syndrome gani, ako na deficiency gani. Ati unachukua watu unapeleka State House. Kwani William Samoei Ruto amekuwa judge siku hizi of family matters? Hiyo ni jambo ya aibu sana. Again, why hii kesi yote inakuja saa hii? Kwani William Samoei Ruto akichagua Rigathi Gachagua kama deputy, hakuwa anajua kuna kitu kama hii? Ama walijua na hiyo siku akiwa muappoint kama deputy president? Si ameserve deputy president miaka 2. Kwani hakuwa anajua? So pia wewe William Samoei Ruto, spare us your own nonsense. Tuondolee ujinga yako kabisa. Hiyo ni upuzi. Unakaa funny tu. Wewe unakaa ule mwanamke tu anakaa chini, kazi yako ni kuambiwa tufanye nini? Weka hiyo ofisi inaitwa ya Office of the President with a lot of dignity. Sijaiona hiyo upuzi hata wakati wa Moi. So next time wewe utakuja kutuambia hapa ati mimi ni Rigathi, mimi ni William Samoei Ruto, mimi ni chairman wa nyumba kumi, kwa sababu hiyo ndio kazi ya nyumba kumi. Hii kesi yote nimeona, kumbe hata ilikuwa na mawakili. Saa hii nilisikia hata hiyo will Nderitu alifanya Sasa ndio inatumika kama citation katika Kenya School of Law. Na hapo mwingine anakuja tu kutuambia hapa ati aliye nilijui niliibiwa. Na wamama niwaambie hivi for free. Kuna time tutakimbizana nyinyi. Na si tuatishi. Kwa sababu nyinyi mnaleta aibu kidogo kidogo.
Na ile familia
Na kama unaona hiyo pesa, kama kuna pesa uliibiwa, ambia Rigathi Gachagua hivi ama ambia William Samoei Ruto hivi. Naona anaweka pesa kwa makunia ama kwa magunia, anapeleka huko Nyanza kugawia watu dhao dhao. Aende pia akuwekea pesa kwa magunia akuletee. Tamaa ya wamama wa Nyeri wajinga. Shame on you. Hao mama wawili. Umekuwa first lady, the first, the pioneer. Lakini hiyo ndio aibu uko nayo. Mambo ya familia huwezi discuss kwa public. Vitu zingine tuna na Wakikuyu tukue smart. Kagutwe kamoshi ati akagwageni, you know what I mean. Mambo ya familia isikuja tu inajianika tu offline. Huyo William Samoei Ruto mnaenda kuambia, anawaambia amezalisha huko wasichana wengine, hata alikuwa amezalisha watoto wa 16 years. Aki mama huyo mama amezalisha. William Ruto nani ajui mambo yake? Huyo William Ruto si alichukua shamba hapa hapa Taita Taveta na akaua mzee. Sasa huyo ndio mnaenda, kwani siku hizi kesi ya fisi inaamuriwa na mbwa? Huyo William Samoei Ruto alikuwa ICC, si aliua the witness, si alichomea watoto Kiambaa? Sasa huyo ndiye anaenda kufanya kazi yenu. Wewe first lady uko na shida sana. Na Wamumbi, take care. Na kama umeolewa na Betty na utakimbia Mount Kenya. I promise you that. Na tulikuwa kwako Nyeri Mathira. They expected anything to happen. Na wacha nikuambia hapa mbeleni haitakuwa rahisi. Asante sana.
Nilikuwa nakwambia ile familia
Ukiongea ule msichana.